After mtoto amegrow kidogo, nikaanza kuwa na tamanio. Yani nasikia, yani sijui nitaieleza vipi, but nasikia ni kutana na nyoka.
Sasa umeanza kutamani ile nyoka sasa.
Natamani nyoka. Lakini mi bado akili yangu haikumbuki kama kuna ndoto nimeshaikuwa nayo.
Karibu sana, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amina, amina. Nafurahia kukuona ukiwa unapendeza ndani ya Yesu.
Asante. Thank you.
Amen. Msalimie mtazamaji, labda kwa yule ambaye anaona kama anakufahamu, ukaweza kumweleza jina kabla tuweze kuingia katika mazungumzo yetu. Kabariki mtu na ushuhuda wako siku ya leo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Veni Katoti kutokea Machakos. Nimeokoka na nimependa Yesu, nimesamehewa dhambi.
Amen. Amen. Huduma inaendeleaje, Veni Katoti?
Huduma iko salama, namshukuru Mungu, neema imetosha.
Aha. Aha. Amen. Na wakati ambapo nafikiria kuhusiana na ile jina lako, Katoti ni kanini?
Katoti ka kitu karembo.
Oh, kitu karembo. Unajua kila jina lina maana yake. Na mtu aliniambia sijui imani ile kwao ni matusi, mwingine akaniambia ni zawadi.
Katoti.
Sasa kila jina lina matusi ama lina maana yake kweli kweli.
Mama yake. Oh.
Karibu sana katika studio zetu ukaweze kubariki mtazamaji na ushuhuda wako.
Asante.
Najua kuna yale ambayo Mungu amekutendea na kuna mahali ambapo Mungu amekutoa ambapo mtazamaji akisikia safari yako ya maisha na vile ambavyo umekuwa mkitembea na Mungu anapata kutiwa nguvu pia katika safari yake ya maisha. Hivyo basi tutaanza kwa kujua pale pembeni ama pale mwanzoni ulikozaliwa, maisha yalikuwa vipi, mtoto wangapi katika familia, watoto wangapi, tukaweze kukufahamu zaidi.
Vile nimesema naitwa Veni Katoti. Kwetu ni kukaribia kufika Kitinda Mimba.
Aha, karibu pale na last born. Inasemekana wanasumbua sana. Aha.
Wako sawa.
Aha.
Nimezaliwa katika maeneo ya Machakos County. Niko na mama, baba ametuacha.
Apumzike kwa amani.
Amen. Niko na ndugu watatu, ni kaka watatu na dada mmoja.
Aha, kaka watatu, dada mmoja.
Dada mmoja.
Na umesema kwamba wewe ndiye kama nikifanya hesabu wa nne pale.
Nimekaribia wanne ya.
Aha, mzaliwa wa nne. Maisha yalikuwa vipi wakati ambapo mnalelewa pale familia ya watoto watano? Najua ni raha sana kucheza cheza pamoja. Ilikuwaje?
Okay, nilipozaliwa kitu ya kwanza, nilizaliwa katika familia ambao watu hawakuwa wameokoka, hawakuwa wamemjua Mungu. Walikuwa wamejiingiza katika hali ya ushirikina, uganga, kiuchawi, vitu kama hizo. So nikazaliwa katika mazingira ambayo watu hawakumjua Mungu, hawakujua kuomba, hawakujua kwenda kanisani. So na sasa msingi wangu haukuwa vizuri vile ilivyokuwa imefaa. So nilipokuwa nikafika class 7, mamangu mzazi akaamua kuokoka. Sijui sababu yake ya kutaka kuokoka ilikuwa ni nini, but akaokoka. Na nilikuwa class 7.
Wakati huo ukiwa darasa la 7.
So akanichukua mimi na dada yangu mdogo, akatupeleka kanisani. So tukafanyishwa toba na tukaokoka.
Aha.
Ijapokuwa sikujua kuokoka ina maana gani ile wakati.
Aha. Ni ile tu umebebwa pale kwa sababu mama ndio amesema twende na wewe ukaamua ukamfuata.
Lakini nilikuwa nimejua saa wokovu kuna hii, huwezi fanya hii, hauwezi fanya hii. Na kwa neema ya Mungu ile tu wakati nilikuwa mdogo vile nikaweza kuwa naongea na lugha. Ukapata hapo sasa ile huduma Mungu alikuwa ameweka ndani yangu ambaye alikuwa katika roho ile wakati angeelewa. Lakini pale mwanzo kabla tujaokoka, kabla tujamjua Mungu, hatujaenda kanisani la wokovu, maisha yakuwa mazuri.
Ina maana kwamba hapo ambapo umeokoka katika darasa la 7, hapo tu Mungu akakupa ile neema ya kuweza kuongea na lugha, kuongea na ndimi.
Okay, Mungu alinipatia nikakuwa sijui kama imefanyika kwa kila mtu, lakini nilikuwa nile, yani ile moto ya wokovu, yani nimeokoka, yani nasikia vizuri nimeokoka.
Licha ya kwamba umeokoka katika umri ambapo hukuwa umetambua kabisa.
Yes, sikuwa najua, yani sikuwa naelewa wokovu ni nini, sikuwa najua kuomba ni nini. Naomba tu lakini sijui maana yake, sina ile hekima ninayo sasa hivi.
Aha.
So ukapata hiyo wakati Mungu amenipatia neema ya uombezi, so ningeomba tu.
Aha.
Sijui mwelekeo wa maombi, but ninaomba.
Aha. Wow.
Ninaomba sana. Na pia nikakuwa naongea na lugha. I remember hiyo wakati ile kanisa naenda, I was the second person. Mchungaji wetu I think that that person, another lady na mimi sasa ndio tunaongea kwa lugha. Lakini ile wakati nile singeongea na ile lugha ni kwa maana ninaogopa watasema najifanya. Nilikuwa yani niko na hiyo akili ndogo hivyo.
Lakini unakuta kwamba mkiomba tu inakuja yenyewe.
Inakuja tu.
Pale mbeleni umesema kwamba ni familia ambayo haikuwa inamjua Mungu.
Ndio.
Ilikuwa inafanya vitu kama gani ukisema kwamba walikuwa wanajihusisha na mambo ya ushirikina, uganga, ilikuwa vipi?
Okay, kama naweza kumbuka, niliamka nikapata mamangu mzazi akienda kwa waganga. Niliamka mamangu mzazi akileta waganga kwa nyumba, kwa boma yetu.
Wanakuja pale.
Washanikuta. Kuna mganga ameshanikuta. So sijui sababu zake za kuleta waganga kwa boma yake ilikuwa ni nini. Lakini nimekuta akileta waganga, nimekuta pia akienda kwa waganga.
Kwa hiyo ndio maisha ambayo uliyakuta pale. Baba yeye alikuwa kando kando ama alikuwa na unga mkono pia?
Babangu hakuwa ameokoka pia. Babangu hakuwa ameokoka, alikuwa mlevi, ilikuwa tu shida tu, mambo mingi ya kifamilia. So I want to think my mom alikuwa ameenda pale kwa ajili ya ndoa yake ili iweze kusimama.
Ili akaweze kuisimamisha. Hapa napo ndipo ambapo umeokoka, umeanza safari mpya ya maisha. Ikawa vipi sasa safari ikaendeleaje?
So kabla niokoke, hapo nikiwa class 3, class 2 ama class 3, bado niko mtoto mdogo. Nakumbuka kuna nyakati nilikuwa napelekwa kwenye maji.
Unapelekwa kwenye maji?
Kwenye maji. Na spiritually, kwa ndoto.
Unapelekwa vipi labda?
So ikifika usiku nitaota kama nimepelekwa kwa maji. Na maji alikuwa mengi sana. Alafu ile wakati nikapewa spirit of fear, ukapata niko na uoga mingi sana enye hata siwezi ambiana kama kuna vitu fanyika usiku. So ikafika wakati hata nikienda kulala sitaki kulala. Ni kwa maana najua nikilala tu hivi nitapelekwa kwenye maji. So nilipokuwa nakuwa pale primary school nikakuwa na lot of rejection kwa walimu, kwa wanafunzi, so ikakuwa ni false accusation. Niko na false accusation, venye amefanya, venye amesema, innocently hakuna kitu nimefanya. Kuna walimu ambao wako na chuki na mimi from nowhere, mtu anakuchukia tu bure.
Hiyo ni baada sasa ya zile ndoto ambapo ulikuwa unaota ukipelekwa kwa maji.
Zinaendelea, bado ndoto zinaendelea huku shuleni niko na rejection. Ikafika wakati nikienda kulala. Nikienda kulala nitaamka kama niko na alama kwa uso yangu.
Alama imetokea wapi?
Sikuwa inajua. Nakumbuka kuna siku moja it was 24th, tukiamkia 25th Christmas.
Na ni alama aina gani?
Alafu naelewa ile wakati tuko na ile ni Christmas, tuko na ile changamoto, tuko na nguo mpya, tuko watu wadogo. So hiyo asubuhi niliamka nikapata upande moja, I think ni upande kutoka kwa jicho kuteremka hivi ni tuvidonda ni kama mtu amepita akiweka dots, akiweka dots. So wakaniambia ni Nairobi fly. But nilipokuwa na nikajua ukweli haikuwa Nairobi fly, ilikuwa iko na mambo mengi. So wakati mwingine nikaamka nikajikuta nimefura uso the same side, nimefura uso moja.
Lakini tule twa kwanza tule tuvidonda tulikuja tukapona baadaye.
Tumepona tu, lakini nikabakisha black spot. Juu na ile wakati nilikuwa very brown, nilikuwa brown kabisa. Juu nilizaliwa hii katoti tokana na hiyo jina ya hiyo kuwa mrembo sana. So wakati mwingine nimefura uso. Na hapo yani ikakuwa ni mambo mengi tu ambao ile wakati hatukuelewa. So tulipookoka I think kuna vitu zilipungua, rejection ikaisha, accusation zikaisha. No hapo nikajoin secondary school. Shule fulani, hiyo ilikuwa vizuri sana. Na nikapelekwa another school. Babangu akakuja akanichukua. Babangu alipenda class, akanitoa ile shule akanipeleka Meru Girls. So nakumbuka hapa bado niko mtoto mdogo na nimeokoka, lakini na hiyo shule nilienda ilikuwa na Muslims wengi, tuko Christians tuko na Muslims. So nakumbuka hiyo shule nilipopelekwa, matron aliita Mkamba mwenzangu, so ni Meru, na wakati ule kutoka mbali uende shule ya mbali ilikuwa ni miujiza. So ameniitia kabila langu akuja kunipeana kwake ili niweze kusoma. Yule msichana aliponiintroduce kwa another lady ambaye alikuwa ni Mkamba, nakumbuka hapa huyu msichana alitaka sana kuniingiza kwa lesbianism. Juu kwamba nifanyie hivi, nifanyie hivi, mimi sielewi, alafu niko na ile utoto.
Wakati uko kidato cha ngapi?
Nika form 1.
Cha kwanza.
Niko na uoga, nikikataa kufanya maybe anaweza ni bull. So naifanya tu how
Kwa hiyo sasa huyu msichana ambao umekutanishwa naye na mwalimu, yeye ndiye
matron. Ndo alianza.
Wewe ukiangalia uliona kana kwamba ilikuwa ni mpango yao na matron ama?
Haikuwa mpango yao na Hakujua.
Matron hakujua kabisa. Alafu amejaribu ikawa vipi?
Nikafanya mara ya kwanza, nikamfanyia vile aliniambia nimfanyie, nikamfanyia, hakuwa niambia nifanyie hivyo tena. Lakini ukapata akili yake yani ni kama amezoea hizo vitu. Atakuja, tumekuwa marafiki, nilikuwa nafanya hivi, nafanyaga hivi nikifunga shule, lakini mimi sijui hizo vitu completely.
Nikasoma pale, ile shule ikakuwa na matatizo, nikatolewa, nikapelekwa another school. Nikatoka pale nikaenda another school sasa Machakos, Ukambani. Pale pia I met with another lady ambaye bado alikuwa katika hicho kitendo. Nifanyie hivi, bado niko na ile spirit of fear, sitakataa kumfanyia, ni kwa maana pia I want to maintain her as a friend. So nikafanya tu, nifanyie hivi namfanyia, lakini yeye akitaka kunifanya nasikia moyo wangu mzito, namwambia hapana, acha tu nikufanyie uridhike.
Nasikia moyo unakataa.
Ikaisha hivyo. So Mungu akanisaidia nikaanza form 4 vizuri. Na kama saa hapo ndo niliamka sasa nimeweza kuwa mtu mzima, ninaweza elewa na pia naweza kueleza ile kitu nafanya katika maisha yangu. Nilikaa na babangu Nairobi.
Hiyo sasa ni baada ya kumaliza kidato cha nne.
Nimemaliza form 4. Nimekaa na babangu Nairobi kwa muda mrefu. Babangu amenilea. Babangu yule mtu tukifunga shule angenichukua, tunakaa naye Nairobi. So after kufunga shule, I mean kumaliza secondary school, nimekaa Nairobi sana na babangu. Na hapo sasa nikaanza kuangalia, ninaona yenyewe kuna maisha, naona yenyewe kuna vitu ambazo ninazielewa, kuna vitu mtu ataniambia nielewe. So nikapelekwa college. Na katika ile wakati I met with a guy, tukakutana, tukaanza uhusiano. So Pale college tukaanza uhusiano, na hapo nikashika mimba ya mtoto wangu.
Hiyo sasa ni pale college.
So the first encounter with this man, the following day, I remember ndio nilianza kuwa na sexual dreams. Nakuwa naota niko na uhusiano.
That was after meeting him for the first time.
Yes, naanza kuota kuna kitu imefanyika kwenye ndoto, because I remember the first encounter ilifanyika saa 9 usiku. Nile nimeamka ni saa ngapi na kuna kitu imefanyika na sijaelewa ni nini. Alafu ile wakati tulikuwa na ile mentality ya kama ni kwa ploti, juu ilikuwa ni ploti, mwenye hiyo ploti ako na majini ndio inawasumbua. So mimi nikabeba kile kwa akili yangu, kuna majini kwa hii ploti ndio inanitesa.
So kila kitu ambacho ilikuwa inafanyika wewe unafikiria kwamba ni mwenye ile plot ambaye na majini.
Plot, so then the first encounter niliambiana usiku juu ni kitu haijawahi nifanyikia. Nimeota hivi na hivi na hivi because it was real. Nikaamka asubuhi, nikaelezana, nikaambia marafiki zangu, ambia hii nyumba si mwenye hii nyumba ako na mapepo. Na ikaishia wapi? Ikaishia hapo. So ikakuwa ni kama kila siku. Yani imekuwa ni kila siku, lakini ikifanyika kila siku nasikia moyo wangu umekuwa mzito.
So wait, sasa imekuwa inafanyika kila siku. Na inafanyika saa ngapi?
Imeanza sasa siwezi kumbuka masaa vizuri, lakini wakati nimeenda kulala, mara ya kwanza naweza kumbuka ilikuwa ni saa 9, lakini ingine sikumbuki.
Lakini ya kwanza, saa 9.
But kila usiku ninakuwa na encounter, kila usiku nakuwa na encounter.
Kwamba there was some ambayo ilikuwa inakuja.
Kuna kitu imefanyika, kuna kitu imefanyika. So mimi sikuwa na the knowledge ya kuelewa hizi vitu. So ile wakati nikaanza kusikia sikia fununu, mahubiri, kuna spiritual husbands, kuna spiritual wives, but bado sina hekima. Nikakaa, mimba imeingia, kukakuwa na mvutano, kukakuwa na mambo mengi.
Kwa wakati huo ambapo inafanyika bado unaendelea kulea ule ujauzito.
Na nimeficha kabisa, hakuna mtu nilimueleza, hata babake mtoto, hakuna mtu nilimwambia. So ikafika wakati hakuna option, imekuwa kubwa. Mamangu akakuja Nairobi, akapata kweli ile kitu inasemekana ni ukweli. Akaambia sasa fanya hivi, ukitaka kuja nyumbani utakuja. Alafu unajua katika ile harakati mamangu hapa ndo ako na shida. Alafu pia mimi niko na shida, ni kwa maana watu walijua nimeokoka, ninatumika na Mungu, ninaenda kanisani, vitu mingi tu.
Then alafu imefanyika tu ghafla.
Kuna kitu imefanyika. Alafu hiyo wakati tu baba mtoto ametoroka, niko tu. Lakini namshukuru Mungu
Kwa hiyo immediately after ulipata ule ujauzito, kiguu na njia.
iliisha. Lakini namshukuru Mungu ni kwa maana kuna mwimbaji aliimba akasema mbegu ya Mungu haifi. So ni bado nikakuwa ninaomba. Ni ile tu sikuwa najua naomba nini. Nilikuwa naomba yule mtu arudi, naomba yani ujinga tu ninaomba, but nilikuwa ninaomba. So nilipoenda nyumbani vitu zikakuwa worse. Ushago. Vitu zikakuwa worse.
Wakati huo ambapo anaelekea nyumbani bado usiku inafanyika.
Inafanyika
Yaani ilikuwa inafanyika on daily basis, hakuna siku ya bure.
every night, every night. So kwenda nyumbani na unajua wakati mwingine ningeota nisikumbuke. Lakini hapa nyumbani nikaanza kuwa na encounters ambazo siwezi sahau. Ni kwa maana nitakuwa encounter kuna mtuko nyumbani kwetu ni mwenda wazimu. So mara mingi nilikuwa naota amenikimbiza, ameni rape. Sometimes I love sex in the dream with my brother. Kuna brother yetu ambaye ni firstborn ako na special need. So nitaota nimekuwa na uhusiano na yeye.
Wakati mwingine nimekuwa na baba yangu, so ikakuwa inaniumiza.
Yaani zinakuwa tu ni hizo ndoto.
Inaniumiza kabisa. Alafu ile wakati utamweleza nani akuelewe? So inakuwa ninanyamaza, ninaomba maombi ambayo hainisaidii. Ikafika wakati ninachukua Biblia vile nimeaminia watu wanasema, nalala Biblia, lakini bado vitu zinafanyika, mimi sielewi. Though niko na information kuna spirit husband and spirit wife, but sioni kama ni hii yangu. So sorry. Wakati moja nakumbuka nilikuwa na ndoto ya ni eti nimelala nyoka. Msa ni mnyama.
Sasa mara hii ni nyoka.
So nimelala hiyo wakati nilitumia chumba cha mamangu cha kulala, bedroom ya mamangu.
Wakati huo mtoto bado hajafika.
Hajazaliwa. Nimeenda kulala and then I had a dream eti nimekuwa na nyoka. Sasa ile kushtuka na mbona alikuwa ni nyoka, na hiyo nyoka naweza kumbuka kala yake. So hiyo niliambia mamangu. Juu hiyo wakati nashinda kuambia mamangu, ananitia pasta, hakuna kitu nafanyika. Namta pasta, nikisikia mahali kuna crusade nitaenda, nimesikia mahali kuna watu wanakuja kanisani nitaenda. So hiyo wakati nimekuwa na uhusiano na nyoka, nikasikia moyo wangu umechafuka, sijui nitamwambia nani na sijui nitafanyaje. There's a pastor ambaye alikuwa anatembea na mimi katika hali yangu ujauzito, nikimwambia, so yeye alikuwa anachuna maybe ni vile nilikuwa nafanya zile vitu nao zinakuja kwa dream, na mi naamini tu maybe. So Mungu akanisaidia nikajifungua vizuri kabisa. Bado hizi vitu zinafanyika ni kila wakati, kila usiku. Nikamlea mtoto wangu and I think akiwa na 3 months akiwa tu ni ile tu akushika hivi, nimeota nime have sex na yeye kwa ndoto hiyo. Nao nilipiga simu, kuna mwanadada alikuwa anahubiri kwa redio, mdogo yule wa kushika, yule wa kushika hiyo.
Yaani akiwa 3 months hapo tena imekujia kwa ndoto sasa.
Nao nilipigia mama fulani alikuwa anahubiri kwa redio, nikamsikiza, nikasema let me try,
Muuliza ni nini?
nikampigia nikamwambia, sasa imekuwa juu I remember niliota mara tatu, imekuwa mara
Unaota the same dream kwamba your son ambayo ilikuwa 3 months. Aha.
naota eti nime 1 2 3. Akaniombea, akaniambia hiyo ni pepo chafu, tukaomba kwa simu tu, ikaisha kwa simu, lakini bado ile kitu
Inafanyika tu.
inafanyika. Nitaenda wapi? Nitafanya nini? Mambo yote nimeomba, hakuna, no, hakuna communication, hakuna nothing at all.
Wakati huu baba ndio hivyo alikimbia kabisa, the father now. That means ilikuwa tu ni ile siku moja kukutana.
Ilifanyika fanyika kidogo, I think mara mbili mara tatu, na hivyo ikaisha.
Na ndio hivyo akakimbia.
So na mimi si kumweleza kama niko mjamzito, nilimwambia kama nimekuwa mjamzito, kama imeshakuwa. Sasa nilipojifungua imefanyika mara mingi. After mtoto amegrow kidogo, nikaanza kuwa na tamanio, yani nasikia, yani sijui nitaieleza vipi, but nasikia ni kutana na nyoka alipo
Sasa umeanza kutamani ile nyoka sasa.
natamani nyoka, lakini mi bado akili yangu haikumbuki kama kuna ndoto nimeshaikuwa nayo.
Wakati huo sasa uko sober kabisa, lakini sasa umeanza kutamani nyoka.
Yani vitu vingi tuseme mtumishi zimefanyika tu, ni ile tu zingine hata huwezi eleza, but vitu vingi zimefanyika katika hii hali. Nakumbuka kuna wakati alikuwa mdogo nikimnyonyesha, ilikuwa inafika saa 12 ya masaa ya jioni, nikimshika nimnyonyeshe, ninasikia kuna nguvu fulani ambazo si za kawaida, na kabisa hiyo nguvu ni ya usherati. So nasikia ni kama there's something that is happening, hata kama kuna watu asimtamani, lakini nasikia kuna kitu inafanyika, si kwa ndoto, physically.
Ukimshika yeye pia unamtamani tu.
Wakati nanyoa nasikia there's something ambayo inafanyika. So hata kama kuna watu nasikia si yuko comfortable, nasikia siwezi toka, siwezi fanya nini, siwezi, yani siwezi eleza, but
Yaani nafika muda unasikia kweli unatumika wakati huo umekete.
kuna kitu nani masaa ya jioni peke yake. So ikafika wakati nao natamania nyoka, natamani tu nione nyoka niridhike, na sisi tunaona ile nyoka niangalie mara ya pili, nikishaiona ikikimbia ni hivyo, lakini kila siku lazima nitatazama nyoka nitaiona. So kwa kichaka tu juu nilianza kutembea, kufanya kazi nyumbani.
Na sasa utaiona wapi? Umekaa tu umetamani uone nyoka.
So kuna wakati nimekuja kila siku naambia my brother, nimeona nyoka, kila siku nimeona nyoka. Siku moja akaniuliza, nikuuliza wewe Feni, kwani wewe kila siku ndo unaonanga nyoka kwa hii boma, hakuna mtu mwingine? So
Na wakati huo umeiona physically ama ni ile kwa ndoto? Aha.
nimeziona na ni ile colour tu moja yenye nilishaiona kwa ndoto.
Ah, ile ambayo ilikuwa ya kwanza ile ukaiona.
So aliponiambia hivyo nikajiuliza, by the way, kwani mimi ndo naonanga nyoka kwa hii boma peke yangu? So nikaanza kuwa niko sensitive, it is not normal. Juu nikipita hapa leo nitaipata, nikipita pale kesho, yani njia zote ambazo mimi hutumia Nitapata the same, hata kama si the same size but the same color.
Na ni the same snake ambayo ulikuwa nayo.
Ni siku tu moja nimeona ya green. Na hiyo ya green ndio ilikuwa ni kama ni grey na iko na lines za white.
Ile ya kwanza ilikuwa rangi gani?
Lakini mara yangu ya kwanza kuiona physically ilikuwa ya green. After ya green sasa nimeanza kuona sasa hiyo ya grey hiyo
Sasa hapa sio kwa ndoto unaiona kabisa ndio inapita.
life, naiona life. So utaiombea, yani sikuwa naelewa mambo na spiritual things. Niko tu mwisho wangu ni niombe tu ile mambo ya kawaida, sijui kupigana vita, sijui anything. So nikakaa, Mungu akanisaidia, nikafunga kwa siku 3 mimi, mama yangu na another lady, lakini hatufungi juu hizi vitu, tunaomba tu. Mungu akanifanikisha nikapata kazi Nairobi kwa muhindi fulani. Na hapa Mungu akanishushia kibali. Nikapata niko na kibali. Nikaanza sasa kuwa ni kama nimekuwa breadwinner in my family, yani nikaanza kuinuka tu.
Wakati huo sasa mtoto ashakuwa mkubwa.
Nilimwacha kama kuna 11 months. Yani nikaanza kimapato, si yuko vibaya, naweza msupport mtoto, na support mama yangu mzazi, yani niko tu sawa, lakini bado naishi na baba yangu. Lakini hapa kuna kitu ambayo ilikuwa inafanyika ambayo sikuwa naielewa. Unapata ni kama nimeshikwa, yani si yuko, niko ever confused. Nimechanganyikiwa na maisha. Mwisho wangu ni salon. Sijui kununua nguo, yani vitu, yani sielewi.
Yaani kivyovyote vile utafanya kazi lakini mshahara ukipata salon.
Mshahara ni salon, hiyo ingine inaenda nyumbani. So yani nasikia si yuko vizuri, lakini hapa nayo mambo na kuota ndoto kwa dream zikai sioti tena.
Zikaza baada ya yale maombi sasa.
Sioti tena. Though sikuwa naombea zile vitu, but nimekuja Nairobi hizo ndoto hazipo tena. So nikang'ang'ana tu, lakini sasa hapa kazi sitaki. Wahindi wananipenda, lakini nasikia sitaki hii kazi. Kuna kitu tu nasikia Vennie, acha kazi. Kwanza kuna wakati nakumbuka niliacha tu kazi kimadharau. Nikatoka Nairobi nikakuja Mombasa. Kurudi siwezi rudi kazi. Yule muhindi
Yaani umetoka tu kule hata hujaambia mtu kwamba naenda Mombasa.
yani nakuja tu Mombasa. So kurudi huwezi rudi kwa ile kazi. Yani kuna zile nguvu zinanitoa kwenye kazi. Natolewa tu. Lakini wale Wahindi wananibembeleza ninarudi.
Unarudi.
So nika grow, nikafika mahali nikatoka kwa ile kazi ya Wahindi, nikaanza ka biashara kidogo, haikufanikiwa, nikaingia kwa matatu industry. Kwa hiyo matatu industry nao
Sasa umeingia kwa matatu kama dereva ama
nilikuwa nafanya kama conductor.
kama conductor. Umejiamini kweli kweli.
Nimejiamini. So nikafanya, lakini nikapata maisha yangu pale sasa wokovu hakuna. Ni kwa maana jinsi ninavyovaa, ninavyoongea, ninavyotembea, nimeingia kwa klabu, yani hapa wokovu huwezi iona, imepotea kabisa. Afadhali ile wakati hata kama nilikuwa na my issues ungesema huyu ameokoka, lakini hapa nimeingia katika ulimwengu mwingine, hakuna wokovu. Alafu kitu inashangaza pale nyumbani wanajua msichana wetu amefanya nini?
Ameokoka.
Ameokoka. Pastor wangu anajua venye ameokoka.
Ina maana kwamba hata wakati ambapo umeingia katika sekta ya mtato hakuna mtu alijua kabisa.
Hawajui, hakuna mtu alijua. Ni mimi tu maybe, na hakuna hata rafiki yangu, ni mmoja tu alikuwa anajua juu tulikuwa tunaishi naye kwa nyumba moja.
Yaani wewe ni msiri kiasi hicho.
Tukakaa, mamangu ajui, anajua nafanya kazi na matatu, lakini ajui kama nafanya kazi ya umakanga, ni kwa maana hangeniruhusu. Babangu the same ako Nairobi na ajui. Another thing, pale naishi hakuna mtu alijua, my family hakuna. Babangu akikuja chenga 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 chenga, ni kwa maana angekuja angejua ukweli zile vitu tunafanya, but yeye anajua venye ako Nairobi na vitu ziko sawa juu
Kwa hiyo ilikuwa sasa baada ya kazi pale ni kuingia sehemu za burudani kuburudika.
si niko na makanga wengine. Aya, nikienda nyumbani weekends, maybe ile wakati nimefika nimeenda nyumbani, nimeokoka, hakuna mtu atajua, niko tu sawa, nenda kanisani, nitahubiri, nita testify Mungu amenili,
Hata ushuhuda unatoa kule kanisani. Baada hapo unaenda unapiga mbili tatu kwesa.
juu hakuna mtu atajua maisha ya hapa Nairobi na ya nyumbani. So nikakaa nikasikia roho yangu, nikasikia tu kwa moyo wangu, this is not a life. Ni kwa maana ninahukumika ndani yangu. Mambo ya kanisani siendi kanisani. Nikaa I think for one year sijakanyaga kanisani. Kanisani ndakanyaga nikienda nyumbani, lakini hapa Nairobi siendi kanisani kabisa. Nikajirudia, kazi ya umakanga nikaacha kabisa, nikasema hoho, mimi sitafanya hiyo kazi tena.
Acha nifanye kazi nyingine. Baada ya kuacha hiyo utaenda wapi sasa?
Nikaacha. Nilikaa tu kwa nyumba and I think I started a business ya ile tu unauza vitu hivi hivi tu. So ikafika wakati nikajiangalia hivi nikasema, Mandi, ebu let me pray, ni kwa maana kuna vitu ambazo hazifai nazifanya hazieleweki. So katika ile harakati I met with a guy, nikakutana na mwanaume, tukachumbiana, nikamkubali. Nilipomkubali alikuwa anaishi mbali na mimi naishi Nairobi. So nilikuja rudi.
Hii kazi ya matatu haiwezi fanyika hivyo na hii safari zote. So ile hali nikarudi tena kwa ile dhambi ya usherati. Ni kwa maana hii muda yote after nimejifungua mtoto wangu, huu muda wote hakukuwa na hiyo dhambi kabisa, lakini kwa ulevi, kwa uongo hakuna.
Hata pale kwa ile kazi yako ya umakanga kabisa. Aha.
Lakini uongo niko, pombe niko, lakini hiyo ya usherati haikufanyika. So nilipoingiana na huu mwanaume, usherati ikaanza na immediately nikaanza kuwa na spirit of now masturbation. Now I'm masturbating, sijielewi, niko tu pale.
Wait, kabla tufike sasa hapa, kule zile ndoto utakuwa ukitueleza kama ziliisha.
Thank you.
Amina, na ujihisi ukiwa nyumbani. Tumefika mahali ambapo sasa umeachana na ile kazi yako ya kondakta na umekuwa sasa katika mahusiano mengine mapya, ambapo pale unasema kwamba licha ya kwamba ulikuwa unaingia ingia kwenye ulevi na mambo mengine ya nasanasa hivi, lakini pale usherati kidogo ulikuwa umeweka kando. Amekuja mwingine sasa, ni kama mmewasha moto sasa. Ikawa vipi?
Tulipoanzisha uhusiano, ile dhambi sasa ya usherati ikachipuka tena.
Karudi.
Na katika hii hali bado kukakuwa na the spirit of masturbation.
Aha.
Ukapata masturbation is too much na sielewi bado, kuna vitu sielewi. Though hapa ninaomba, though hapa nimeanza kujua mambo ya spirit, nimeanza kujua wokovu, yani iko na kale ka understanding, lakini niko kuwili, nimeokoka na sijaokoka. Yes, I can.
Kwa hiyo sasa hapa ndo masturbation imeanza.
Hapa masturbation imeanza.
Nikurudishe nyuma kidogo tu pale ambapo ulikuwa unaota zile ndoto ambazo ulikuwa unajikuta kwamba unatembea mpaka na nyoka au unatembea na jua sana, zile zilikuja zikaisha vipi?
Siwezi eleza, ni kwa maana siwezi kumbuka. Niliamka tu hazipo tena, haziko.
Lakini before then zilikuwa zinafanyika kila siku, kila siku.
Kila siku, kila wakati, but all over after nimekaa kama muda zikapotea.
Aha. Zikaja zikapotea kabisa.
Nilipokuja Nairobi zikapotea, hata kama naota ni mara moja moja.
Aha.
So nilipoingia katika huu uhusiano, kukakuwa na hiyo dhambi ya usherati, kukakuwa na dhambi ya masturbation, kukakuwa hizo dreams sasa zinajirudia pole pole tu, lakini hapa zinakuja na the face of this man.
Ah, zimeanza kurudi sasa.
Nitakuwa maybe nimetoka kwake, nitakuja ninaona ni kama niko na yeye, lakini kumbe hakuwa yeye.
The current man now.
Sijui niseme hivi, wakati when you have a spirit husband, it comes with a familiar face. So huwezi eleza, ni kwa maana hutaona kikishetani kimekuja kimekulalia, hapana.
Utaona ati shetani anakuja na mapembe.
Anakuja, it comes with a familiar spirit na anakuja with a face of someone you know, ama maybe a animal, yani atakuja yeye mwenyewe. So ataingia ndani ya kitu ikuje uone ni kama yeye. Ndipo utapata watu wanasema mimi nimekuwa nikiota na have sex na umbwa. Nimepata watu kama hao. Nimekuwa niki have sex na ng'ombe. Nimekuwa niki have sex na a lot of things. So nilipoanza Paulo jamaa nao anakuja kwenye ndoto, my mind was si ni mtu wangu. Hata in marriages unapata mtu anasema, ah, me I've been having sex but with my husband. It is not your husband, it is that familiar spirit.
Kwa sababu unamuona tu anakuja na inakuwa sasa ni ka routine.
So you cannot even pray, you cannot even pray about it because ni mume wako. So masturbation ikakuja, that nini sina ya usherati ikakuwa, lakini hapa kuna kitu ambacho kilikuwa nitatiza, nilikuwa ninaomba kabisa. So unapata ndani yangu ninahukumika, hapa sifai kukaa, ni kwa maana this is not the will of God. Lakini kuna ile nguvu fulani imeniweka wapi? Imeniweka pale. So tukakaa na baadaye yule kijana tukaachana. So kapata ile dhambi usherati imekatika, lakini masturbation hiko now the sex
Uliachana naye baada ya muda gani?
tulikaa I think for 2 years. Tukaachana na haikuwa kuachana kuzuri, kulikuwa kubaya kabisa, ni kwa maana alikuwa ameshajulikana na wazazi, mimi nilikuwa ameshajulikana na some of his people. So kakuwa yeye hakutaka yeye hakutaka kabisa kuniacha, lakini kuna vitu zilifanyika katika uhusiano ambazo sikuwa naridhika nazo.
So introduction tayari ilikuwa imefanyika.
Ni kwa maana yule ndugu alikuwa ameoa, mimi anataka kunichukua kama second wife. So nilipojua ukweli nikasema hapana, siwezi. So nilipotoka nikabaki na masturbation thing na now sex in the dream imekuwa tena. No, nitalala nitaota no na watu ambao ninawajua, sometimes ni yeye. Ikafika wakati Monday ikakuwa now it is real, si kwa ndoto. Sometimes when I walk and I feel
Wait, sasa hapa ilikuwa mbeleni ilikuwa inafanyika kwa ndoto, unaota kwamba someone anakuja then na you have it with him.
Okay, imefanyika hivi sometimes mara yangu ya kwanza, sijui kama nakumbuka pa tulianzia kupelekwa kwenye maji. So ina maana kuwa hizi vitu zilianzia pale nikiwa mtoto mdogo, so nina grow nazo, but zina appear in different faces, unaelewa? So after nimepelekwa kwa maji, nimeface rejection, nimeface nini, false accusations, Imefika wakati nao nimekuwa introduced to lesbianism ambao sijui inaitwa lesbian that time, but niko na uhusiano na mwanamke mwenzangu, which is abomination. Si ni sawa? Ikafika wakati nao nimepelekwa kwa ulevi. Yani, you know when you have a spirit husband, kazi yake it is to destroy you. According to the book of John 10:10, it comes to steal, to kill and to destroy.
So ina maana kwamba ndio ilikuwa inakupeleka katika viwango vyote hivi ambavyo unajipata.
When you have a spirit husband, kazi yake ni kukuhangaisha. Unakuwa tu maisha yako ni ya kuhangaishwa. Hauna mwelekeo na hujui utafanya nini. So nimekuja sasa, nimefika kwa tena, nimerudi kwa immorality. Nikaona pale mwanzo naanza na immorality, si ni sawa? So nimefika kwa huyu jamaa, immorality imerudi. Alafu you know when it comes to immorality, it is anything to be with sexual pleasures. Come to masturbation, this is a sexual pleasure. So nimeingia hapo, nimeingia kwa sex, nimeingia kwa kutamani, lust. So nilipoachana yule ndugu, nikaingia na nimebaki na masturbation. Alafu ilikuwa inafanyika kwenye dream, nyoka imefanyika physically, now I can silali. Na pia kuna pale nilikwambia nilipokuwa nanyonyesha mtoto wangu, nina feel kuna kitu inafanyika. So pale ilikuwa ni physically. So inafanyika physically na spiritually, lakini hapa sina understanding. So nilipotoka kule ndugu, nimebaki na masturbation na sometimes I will feel kuna mtu katika maisha yangu. Nasikia si yuko peke yangu. Pia maisha ni ya kuhangaika, I'm ever broke, I'm rejected. Yani niko tu, hata sinanga marafiki. Kama ni rafiki ni mmoja tu, kama ndapata mwingine tu kwa muda mrefu tutakosana. So I remember one day nimekuja, nimetoka kule kijana, now my sister took me, sister yangu mdogo. Yani when you have a spirit husband or spirit wife, it can torment you and then it brings shame in your life. Nikaenda kwa sister yangu mdogo, there masturbation was happening. Nikafanya kazi kwa sister yangu, alikuwa na salon, nikafanya kwa sister yangu for some time. Then akanipatia ile salon. Aliponipatia ile salon nikafanya hapa, now masturbation was happening, I was still praying. I will meet with a guy, mimi I cannot have sex, but this guy will end up masturbating.
Yaani akija tu ndio hivyo anakuangalia mpaka inabidi kule mtaani wasema kupiga punyeto.
He will end up masturbating. So ikafika wakati nikaanza kuona, Mandi, this is not a life. Nikatoka kwa sister yangu, I got some money, nikahama. My mama alitafuta pesa mahali, nikatoka kwa ile nyumba because my sister is married. So nilipohama, I went to a bed sitter. But here something funny was happening. I remember nikiingia kwa nyumba sometime I will feel chini ya kitanda kuna mtu. So nasikia kuna mtu.
Yaani unaisikia kabisa kuna mtu hapa.
So itabidi niende chini ya kitanda kwanza ni confirm.
Uangalie.
Sitaona mtu, but I feel hii nyumba kuna mtu. Na hakuna.
Lakini ukiangalia kila kona hakuna kabisa.
Nilienda nifungue choo, hakuna. So nikakaa pale, ikafika wakati now I can't stay to this bed one, I mean bed sitter, I have to move forward for a one bedroom. Nikaenda, the first night something happened.
What happened?
Nikaingia, nimetoka, nimeshapack kila kitu, nimeanza kuishi. So nikatoka job nikakuja. Nilipoingia kwa bedroom, cause niko peke yangu, sikuwa natumia sitting room sana, nikafika tu hivi direct kwa bedroom. So ile kupumzika, nimejiekelea ile tu nataka kulala, nilisikia mtu, because that the house I was living ilikuwa na a long corridor, corridor refu. Nikasikia steps za mtu and I'm like, kwani sijafunga mlango ama yani ama nilifungia mtu hapa ndani? Na mimi kitu ikufanyika si kushikwa na uoga, but huyo ni mtu, Mandi.
Unasikia kabisa kuna hatua za mtu.
Huyo ni mtu Hiyo hatua si ya mwanamke, ni hatua ya mwanaume. So nikasikiza na sijui ilipotelea wapi na nikalala. So in the morning nikaenda job, nikaambia wanawake wengine, we, ile nyumba ninaishi nilimehamia,
Hii sasa ndio mara ya kwanza unaishi kwa hii nyumba.
Kuna mtu. Usiku nilisikia mtu, ile tu lugha. Manyumba za siku hizi ni za mapepo.
Mapepo.
So nikabeba kwa akili maybe huyo mwenye hiyo plot ako na ma issues. Tukakaa. So hapa ndaanza nasikia kuna wakati mwingine nishisikia nimelala, yani nikasikia mtu amenishika, nimelala usingizi. Hiyo bed nilikuwa natumia, it was a big bed, so nimelala kwa ukuta. So nikasikia, na nimeangalia kwa ukuta, nikasikia mtu ni kama ananigeuza, yani nageuzwa hivi.
Nasikia kabisa.
Na huyo ni mtu amenigeuza, yaani kama yule mtu ambaye anataka kulala na mimi. So nikasikia nimegeuzwa na nikashtuka na nikasema, no way itafanyika. So nilipokataa nikafinyiliwa. Kuna ile feeling, kuna kitu fanyika kwa watu wengi inafinyilia watu, you cannot shout, you cannot do anything, umefinyiliwa pale. So ikafanyika. So kapata now I know there's a man in my life. Katika hii situation, Mandi, there is no man Ambaye anaweza niuliza for uhusiano, hakuna. And I'm like, kwani niko na shida gani? I think
Yaani hata ukitembea hakuna wale wa kusalimia, vipi dada?
Hakuna. Ama mtu akwambia you are beautiful, hakuna. Yani ninaishi maisha yangu, nimetengwa, yani naishi maisha yangu tu kivyangu. So nikakuwa niko na stress, like mbona sikia, naona my friends wako, they talk about boyfriends, wamepelekwa sijui wapi, why not me? Hata kwa simu, hata ile tu mmoja wa
Hata yule wakukosea namba.
Hakuna. So nikakuwa niko na kuna vitu vingi zinafanyika. Alafu hapa Mandi bado nimeingia kwa madeni, a lot of debts, niko na madeni, yani a lot of things. So siku moja nikasema, I want to see what will happen if I pray. Na jamii
Wakati huu hata maisha yako ya kuomba umeacha.
Bado hapa sasa ninaomba. Unajua wakati nilikuwa na hiyo pepo, sasa nimeamka, nimeokoka, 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 all of a sudden nime backslide.
Unaishi.
So hapa nimeokoka sasa, lakini a lot is happening. A lot was happening. Na yes, nimeokoka. Yes, I'm praying, I can speak in tongues. Monday I will go to churches, I will preach, I will prophesy, things will happen.
Wait, wakati wowote ambapo unaenda makanisani kuhubiri, kufanya mambo yote kule nyumbani, ukirudi
I was still masturbating and then I was tormented. Nilikuwa nakuwa tormented in the dream. Nita have sex kwa dream. A lot was happening. Yani nilikuwa naishi katika maisha ya mateso. Na hizi vitu hakuna watu wengi walijua. Ambao walijua ninateseka ni my family members. Wale wa hapo ndani, my father knew yes venye na suffer. My mom knew yes venye na suffer. My brothers, even my son. Ilikuwa ni changamoto kubwa sana.
Na labda ulijaribu kuongea na mama kumuuliza vipi unaweza ukaona kama labda chanzo kinaweza kikawa ni nini, ama yeye pia hakuelewa?
Sikuwahi muuliza. Hakuna mtu alielewa. So nikakaa, nikaanza kuomba. I say, let me pray. Na nikajifungia kwa nyumba. Na sababu ya kujifungia kwa nyumba ni kwa maana nikitoka, nikirudi nitapata nyumba imefungwa. So I chose nikae kwa nyumba, kama ni kunifungia wanifungia wapi? Cause katika ile hali nimefungiwa nyumba mara mingi. Nitafungiwa nyumba, hata kuna wakati nimeshafungiwa nyumba for one month.
Mwezi mmoja. Wakati unalala wapi?
Kwa sistangu, kutoka kwa sistangu ndio kwa mtu mwingine. So it was like imesha kunihangaisha na kunitesa. So nimeteseka. So nikasema mimi leo sitoki. Ndakaa kwa nyumba, kama atakuja kunifungia ni sawa, wanikuta kwa nyumba nimelala huko. Na hawakuwa angeza funga nyumba kama mtu ako ndani. So Monday I started praying. Pole pole tu nikaanza kutubu. Yani sijui, I think it was God. Nikaanza kuanzishwa na kutubu. So nikakuwa natubia Mungu sana. Natubu, natubu, natubu. Naambia tu Mungu, umeniambia your mercy endures forever. Umeniambia nikuje kwangu, nikuje kwako, hata kama dhambi zangu ni nyekundu aje, utaziosha. So I was begging God for mercy. Na simuombi hizi pepo zitoke. Nilikuwa namuomba madeni niko nayo, sina pesa, sina rent, sina nini, school fees ya mtoto, yani hizo sasa zile ziko hapa juujuu, but the chanzo yake sikuwa ninaelewa. So ikafika wakati my sister, nikaenda kwa sister yangu. Nikamwambia sister yangu, mimi nataka unisaidie kuomba. And there's a lady nimeshaimwombea, vitu zikafanyika. Nikaona now this now the time utatanisha back what I did to you. So nikampigia simu. Nikamwambia niko hapa kwa my sister, nataka ukuje tuongee. Alipokuja nikamwambia mimi nimewaita hapa because I need prayers. Alafu wakati there are some friends ambao wameokoka, nilikuwa nawatumia message. Nikamwambia mimi just mention my name to God. Siwaambii shida ni, but just pray for me. So nilipoita wa dada wawili, sister na the other lady, tukaanza kuomba. Mimi hapa naambia niko na spirit husband, lakini siwaambii about masturbation, siwaambii about sex in the dream, nawaambia tu niko na spirit of
Spiritual husband.
Yeah. Tukaomba, ikafika wakati mimi nasikia hao mambo ya watu, mimi hainisaidii. Kuna venye nataka, kuna kitu iko ndani yangu nataka nitoe kwa Mungu.
Nitoe.
Tunaomba, lakini nikirudi kwa room yangu ninaomba peke yangu. So Monday I prayed. Now hapa ndo nikapewa picha ya kuanzia pale mwanzo. So nikajua hii shida haijaanza jana, iko na msingi. So I went back to deal with the foundation. Na nikaanza kutubia my mom. So I called my mother. Nikamwambia what is happening. Nikamwambia, by the way, it is true. Ilikuwa hivi, akaanza vile hiyo wakati kulikuwa vitu zilifanyika pale nilizaliwa, ile kitu ilifanyika vile nilizaliwa. So unajua wakati tunapoomba genuinely, God will give you revelation. So Mungu akaanza kunipatia revelation. Now I know what I'm dealing with. Nimedeal na witchcraft. Okay, acha ni pause niseme hivi. When you have a spirit husband, it opens many doors. Unapata because that demon it is in your life, it opens uchawi, ina open uganga, Ina open hizi ma poverty, hizo malesbianism nimekutajia pale, yani ina open a lot of doors in your life. Unapata kazi yako tu una deal na issues, after this it is another one. So nilipopata revelation, now Mungu akaanza kunidirect, I'm dealing with one thing at a time. I remember nilianzanga na uchawi, nikadeal na uchawi, alafu then nikaanza, kitu ya kwanza ilifanyika katika maisha yangu, nilipata peace. Ni kwa maana sikuanga na peace. Nikapata peace na nikaanza kujua yenyewe it can always get better. Kumbe kuna kanjia naweza penya.
Kwa hiyo sasa hapa ambapo umeanza kupigana na hii uchawi, hapo sasa ndio unaanza kuona kuna mwanga kidogo, mwangaza kidogo.
Naona kuna kitu inafanyika, yani nikiomba kuna kitu inafanyika, because I remember there's a time, Monday, I prayed and I said, "God, you know what? I want to see blood. Nataka nikiamka asubuhi, I want to." At that time I was breaking soul ties because yani Mungu alikuwa ananifunza hapa. Nikasikia in my spirit, "When now you have to break the soul ties. Hata kama ni mtu mdanganyo nampenda, just break that covenant." So that night I remember I was dealing with just one thing one night. Yani nilikuwa na ile imani.
Na wakati huu masturbation imeisha ama utamaliza maombi kisha uingie kwa kazi nyingine?
Bado sija, nina masturbate, but when you are praying you cannot. Ni kwa maana I remember wakati nilikuwa naishi kwa sister yangu, ningesema, "Ah, acha niombe." Kiniambia, "Pana masturbate alafu uombe."
Uombe.
So kisha masturbate you can't pray, unajua, ama sometimes omba then you do it. Unapata yani whenever you are drained. So hapa nilipoingia in the spiritual realm, I'm not, but kuna kitu tu bado ilifanyika. So nikaomba, nikaomba, I think it was for 14 days. Nikaomba, yani nikasikia yenyewe something has happened because I saw blood. Niliporudi kwangu, I remember
Hiyo sasa ni maombi ya 14 days umeomba kabisa mpaka ukaona sasa kitu kimefanyika.
kwa dadangu nikasikia kuna freedom.
Sasa unarudi kwako.
Nikasema, "Let me go back home." Kufika tu hivi, the first thing I did, I masturbated.
Hey, licha ya kutoka kwenye maombi ya siku 14.
So nilisikia vibaya, nikaza, "Veni, seriously?"
Yaani ujipata kwamba umesukumika kabisa.
Alafu you see hapa those 14 days I had a lot of encounters with God. Nikasikia nyewe nimefika mahali na Mungu, nikasikia nimepenya, nimeongea na lugha, yani nimesikia, sijui kama unaweza understand that feeling you have wakati umekuwa connected na Mungu. But after I've gone to my place and then I'm masturbating. Kwani what is wrong? Mandi pia nimeshai fast for a long time, yani for a long period, and then after nime masturbate.
Ilikuwa muda gani huo?
Hiyo tu wakati I was struggling with those demons.
Ukafunga kwa siku ngapi?
Sijui ilikuwa ni I think 26 days.
26 days. Lakini umetoka pale tena umerudi the very first day.
Hata kama si the first day, yani after hiyo fasting nimejikuta tena kwa masturbation.
Umerudi. How did that happen?
Unajikuta tu, you can never deny spiritual husband sex, uwezi. So nilipofanya hii after 14 days, unajua ile ingine naweza understand, sikuwa na wisdom, I didn't know what I was praying about, but here I know what I'm talking, I know what I'm dealing with. But nimetoka and now I'm masturbating. I felt so embarrassed. Nikaambia tu Mungu, "You have mercy." So kesho yake nikasema, "I want to fast for 3 days like Esther. I want to see change." Monday, the first day I fasted so well. The second day there's a guy who called me. "Naveni, you know what? I want to take you lunch." I forgot nilikuwa nimefunga.
Hey.
Nikatoka, we went for lunch. Na nikiwa kwa ile so nikiwa pale, sijui, siwezi sema huu kijana kuna kitu alinifanya, but nikashikwa na usingizi.
Sasa unaenda kula tena.
Usingizi ilikuwa mingi sana. Nikamwambia, "Ah, mimi nasikia usingizi, si unichukulie nyumba nilale." Alafu to make it worse, yani pali tuko, ile hoteli tuko na to my place, I think ni 10 minutes drive. We ni kama nimeweka mafuta kwa moto. Haraka haraka akachukua room, tukaenda. So kufika kwa ile room, usingizi imeisha. So this guy obviously wanted to have sex with me. Nikamwambia it cannot happen. He ended up masturbating. So so aliniambia tu, "Let me just masturbate juu nitafanya aje?"
Yeye mwenyewe sasa. Na uko hapo tu unamwangalia.
Me have seen men masturbate kwa macho yangu, me can't help them. So nilipoenda kwa nyumba, no, nikaanza kuconnect. So it means that I'm carrying this spirit of masturbation and I'm transferring it to people. Ni kwa maana nimewatch huyu, kuna mwingine imefanyika, now this is the third person. So there's something. Nikasikia, "Oh Veni, you are now."
Kwa hiyo sasa ni kama walikuwa wanakuja kwako alafu sasa inawaingia sasa wanaanza kufanya wao.
Hiyo demon inawaingia. And you know once you start masturbating you cannot even, huwezi kataa kufanya hiyo kitendo.
Yaani itakulazimisha mpaka ujikute sasa lazima unaendelea pale.
Na sasa mwisho mwisho itakuja kuisha vipi hii roho mpaka ukombolewe kabisa?
So niliporudi kwa nyumba, nika connect what has happened. No, Mandi, I decided when you are not born again. Kwa maana kitu ya kwanza, ungekuwa umeokoka unge masturbate. Kitu ya pili, ungekuwa umeokoka hata huyu mwanaume kwenda kwa room haungeenda.
Umeanza kuhukumika sasa.
Nikasikia kuhukumika na nikasema yenyewe Vennie sijaokoka. That day nikajifanyia toba kwa nyumba. Nikasema, "Vennie, leo nimeokoka, hakuna dhambi tena, hakuna hii." Then I changed a lot of things, nikachange how I dress, how I talk to people, yani nikachange vitu mingi sana. Hapo ndo sasa safari ilianza ya ukweli. Hii ingine ilikuwa ni mchezo. Hapa no safari ikaanza, and now I was doing that demon spirit husband because it is the cause of everything. Ni kwa maana you know when you have a spirit husband, ni kama mwanamke ambaye ameolewa na mwanaume wake kwa physical. Obvious kuna zile majukumu atafanya katika ndoa yake. So when you have a marriage with a spirit husband, obvious utafanya zile ni kwa maana chakula cha hii pepo ni morality. So immorality inakuja kwa sex, inakuja kwa masturbation, inakuja kwa sex in the dream. Yani atatafuta njia zote za kufanya hiyo kitendo na wewe. So mimi Monday I started praying, nikaanza kukemea hii pepo, nikaomba kabisa. Then that's how I got delivered. Kila siku nasikia kuna change. The following day naomba, nilikuwa naomba usiku, naamka asubuhi na mbona jana kukua hivi. Then nikaanza kufind favor with people. Kuna siku nimeshatoka kwa nyumba, people are like, "Vennie, you are looking beautiful," and I'm like, "See, I was with you yesterday. Kwani hukuniona kama niko mrembo?"
Sasa wakaanza kuongeza.
Yani now people can see me. Before hakuna mtu alikuwa ananiona. Nikaanza kuwa na friends na watu. Nilikuwa na spirit of fear, singejiongelelea. Nikaanza kuongea na watu, nikaanza kujiexplain to people, nikaanza kuomba msaada, nikaanza kushare my story. Nakutana mtu anambia, "We, masturbation is bad. I used to masturbate."
Sasa umeanza kueleza kile ambacho kilikuwa kinafanyika.
Nimefanya hivi. Nikafunguka, nikakuwa free, hata siogopi, I can go anywhere, I can talk to anyone. Nikajua enyewe venye nimefanya nini, nimekombolewa. So naweza sema haje ukombozi wangu ya masturbation ilitoka na kuomba peke yake, and then Mungu akanipatia self control. Ni kwa maana Christian nafaa kuwa na self control. Yes.
Wow. Na ndio hivyo mpaka leo Mungu amekuwa akikutumia katika huduma ya uombezi. Wow. Asante sana mtazamaji kwa wote ambao pia unazidi kutazama ukiwa popote pale. Naamini kwamba ushuhuda wake Vennie umekugusa mahali. Asante mtumishi Francis Mandi, I'm watching from Mombasa County. I'm Onesmus Mzungu. Onesmus Mzungu, Mungu akubariki sana ukiwa Mombasa, japokuwa Mombasa kubwa, ila hujasema uko sehemu gani, lakini hata hivyo asante na wote ambao unazidi kutazama. Tunapomalizia, labda Vennie, nataka uzungumze na mtu ambaye labda hajui kana kwamba hii roho labda ukienda kwa wenzetu wa nchi jirani ya Tanzania watasema ni jini mahaba, spiritual husband na spiritual wives. Unaweza kuambiaje kuihusu? Kuna watu ambao wanapitia hiyo hali, na kama vile ambavyo wewe labda ulianza huko unaelewa kabisa ni nini ambacho kinafanyika ama hii roho ni gani, unaweza ukazungumza naye ukamweleza machache kuhusiana na hii roho.
Okay, naweza sema hivi, spirit husband and spirit wives are so real. Ni vitu ambazo ziko na watu wengi sana, na kuna watu ambao wanasumbuka na hizi mapepo. It's not that they cannot share. It's not that they cannot come out and say that I'm sleeping with someone in my dreams. But hii kitu hiko, na the Bible says in the book of Luke chapter 9 verses 1 to 2, I think, inasema, "I have given you the power to overhaul demons, any kind of evil spirit." So unapojielewa, kitu ya kwanza, you cannot deal with something that you don't know. Lakini ukishaelewa kuwa I have a spirit husband, you can wake up and fight for your freedom, because freedom, it is a choice. Kuna watu ambao like masturbation, you know, masturbation, when it comes to masturbation, hakuna, you know, everyone has masturbated and people do masturbate, but mi waga napenda kuambia watu it is a monster, it is a demon ambayo imeingia katika maisha ya watu ili kuwa destroy, especially to ministers. Unapata this is a man of God but is masturbating, na si ati anataka, anajikuta tu. So si yeye, ni ile pepo inataka kumuibia, because once you masturbate, it drains you financially, spiritual and everything. When you masturbate, inakupeleka mbali sana na Mungu. Wakati una masturbate, you open doors for demons, you open doors for frustrations, for failure, for poverty and for a lot of things. So unapojielewa spiritual things and spiritual matters, unapoelewa kuwa this is what I'm dealing with, ama hii kitu imefanyika, ama unaangalia maisha yako unaona yenyewe this is not the life ambayo Mungu alikusudia niishi. Monday I can give a testimony, niseme nilipokombolewa.
Na nikatoka katika ule ulimwengu wa mapepo na ushirikina, hizo vitu zote. Mandi, I have seen a change in my life. In everything, in every aspect of my life, I have seen change. And hata watu wanasema enyewe this is Vennie and God has blessed Vennie. So ina maana kuwa wakati nilikuwa katika hii hali ya spirit husband, hizo vitu na ni control, sikuwa na anything, singeenda mahali, I was just nobody. But nilipokombolewa, I have seen change. So unapo realize maybe you are having a spirit husband, because kuna spirit husband na kuna spirit wife. Spirit husband anakuja kwa mwanamke, spirit wife anakuja kwa mwanaume. So unaweza kuwa na spirit husband as a lady and then you have a spirit wife. Unapata kuna watu ambao wanaota they are having sex with a lady kwa dream. That's a spirit wife. Because me, I remember when I was in that situation, wakati mingi ningeota kama nime have sex na mwanamke mwenzangu. You know why? Ni kwa maana in the past nishikwa into lesbianism. Unaelewa? So hizi vitu lazima utazielewa kwanza kabla you deal with them. Na ujue kana kwamba it can always get better, na ukiamua kuomba saa hizi you can be delivered. Ni kwamba Mungu amesema njooni kwangu nyinyi wote ambao mko na mizigo mizito na nitaweza kuwapumzisha.
Nami nitapumzisha.
So when you go, yes, so when you go with that mzigo, you tell God, Father, nimekuja na hii mzigo, I'm suffering, this is happening. Amesema nirudieni mimi Mungu na nitaweza kuwarudia. It is so easy. Today morning I was talking to another lady, she's in South Africa. Nikawa namwambia inafika to a point that now you stand one on one with the devil. Ni kwa maana Mungu amekupatia nguvu na uwezo na mamlaka. Hata amesema kuna pale amesema nimekupatia nguvu utakanyanga nyoka na nge na hazitakuuma. So ina maana even that demon you can stand against it. Unaniambia kuja tuonane sasa.
Wow. Unaweza ukaimaliza kabisa.
You can within a second.
Aha. Wow, asante sana Vennie kwa ushuhuda wako. Naamini kwamba wapo wengi sana kule nje ambao wameweza kubarikiwa na amejua kwamba kuna kitu ambacho labda kinafanyika katika maisha yake na hata kuwa kikichukulia kama kawaida, ila atakuwa akichukua hatua. Kuna watu unakuta kwamba hata vijana wengine siku hizi penda sana kunyonga, lakini hajui kwamba labda hii ni kama pepo ambayo inamkandamiza huko nje.
True, yeah.
Asante sana mtazamaji, pia kwa wote ambao tumekuwa pamoja kuanzia zilipotimu saa 10 hadi hivi sasa ambapo tunamalizia. Tumekuwa naye Vennie. Vennie ni tabia yetu hapa, mgeni akija anatuacha kwa kutuachia baraka. Unajua mgeni ni baraka. Kwa hiyo utatuongoza kwa maombi mafupi tu ya kumalizia kipindi.
Okay.
Naam.
Tunaweza kuomba. Baba wetu mzuri, tunasema ni asante kwa wakati wako mwema ambao umetupa Mungu, umeturuhusu Jehova Nisi tukashuhudia ukuu wako na uaminifu wako. Baba yetu wa mbinguni, tunaomba Baba yetu ukatusamee na ukatutakase ukatufanye upya tena Jehova, tukiomba ni kwa ajili ya hii station my Father, kwa kana kwamba utaibariki Mungu wa Israeli, utaipanua kupita mipaka yote Jehova, kwa jina lako takatifu. Tukiomba mwana wa Mungu ambao wanateseka wanakandamizwa na mapepo Jehova Nisi, ukaweza kuwakomboa na kuwaweka huru kwa utukufu wa jina lako my Father. Ni kwa ajili wewe ni mwaminifu na hakuna mwingine kama wewe Jehova. Bariki kila mmoja, tendea kila mmoja miujiza, wanaokuongoza katika salvation Mungu wa Israeli ukawaokoe, wanaokuongoza kwa transformation my Father ukatende katika jina la Yesu. Wanahitaji deliverance my Father ukawadeliver in the name of Jesus. Wanahitaji healing my Father, go and heal them Jehovah God in the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God. We bless you and we exalt you, we magnify your holy name because you are mighty. Na ni kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu tunaomba na kukuaminia Yesu.
Amen, amen, amen. Asante sana mtazamaji kwa muda wako ambao umetenga ukatazama kuanzia mwanzo hadi tamati. Kuonana tena ni majaliwa yake Mwenyezi Mungu Jumamosi ijayo kuanzia wakati kama wa leo saa 10 hadi saa 12. Ila kwa sasa ni kutakia baraka. Asante sana kwa wote ambao umekuwa pamoja nasi. Mungu akubariki sana. Timothy kutoka Diani wasema kwamba kwa mfano alichukua muda gani to deal with one strong holder to another. Alikuwa anauliza swali, utakuwa ukimjibu tu kwa haraka tu. Anauliza labda yale maombi ambayo ulikuwa unayafanya.
Okay.
Anasema kawia ufike. Asante Timothy, hata kama umechelewa.
Oh, it will depend with your determination. Ni kwa maana everything is effort. So ina ita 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 nitasema haje ina ni wewe sasa utaamua. Itaweza kuchukua hata one week, itakuchukua hata one month. For me it took like less than 3 days. Ni kwa maana I dealt with it at just at night's prayers. So kama utaamua kuomba kwa siku moja, then another next week, hautakombolewa kwa haraka na kwa upesi. So ina maana kuwa ni kitu ambacho unafanya kila usiku ama kila wakati wote for you to get delivered.
Usifanye siku mbili alafu ndio hivyo unatoka. Asante sana Pastor Lucas, na watazama kutoka Mombasa, Mwangeka.
Opposite Catholic Church. Asante sana mtumishi wa Mungu na wachungaji wote wote ambao wanatazama. Mungu awabariki sana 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 sana. Ni baadhi ya jumbe ambazo umezituma hapa studioni. Labda Veni, kuna mtu ambaye angependa umsaidie kimaombi. Najua wapo wengi sana ambao wanapitia hizo hali. Unaweza labda ukatoa namba yako kwa mtu kama huyo ambaye anapitia hali kama ile.
Okay. Kabla nipeane namba, mi penda kusema kwa kana kwamba I will not pray for you if you cannot pray for yourself.
Huwezi ukamwombea mtu kama yeye mwenyewe hako tayari kujiombea. Wow.
Ni kwa maana at the end of it, it is you. Na hata ile kiatu tumeivaa, mimi siwezi kutoshea. So kama unataka kuomba na mimi, lazima pia wewe ukuwe tayari kuomba.
Ah, wow.
Na pia lazima ukuwe umeokoka. Ama kama hujaokoka, uko tayari kuokoka.
Aha.
So na
Sije ukasema tu niombee, lakini wewe unalala tu.
Hiyo itafanyika kwangu. So we have to pray together, we have to work together, we have to study the word of God. Ni kwamba for you to be delivered, you must be born again. Kitu ya pili, you must know the word of God. Mara tatu, must be a prayerful person.
Amen. Asante, mpe mtu kama huyo namba.
So my number is 0723
0723 234 795.
234 795. Yes.
0723 234 795.
234 795. Yeah.
Wow, asante sana mtazamaji, Mungu akubariki sana. Kuonana tena majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Have a blessed, blessed weekend. Asante sana Veni kwa kuja.
Karibu.
Barikiwa sana sana.
Asante.
Amen.